Wala hii mida yetu ya kusema hii kikao tunapatia kiongozi Richard akiongea aambie watu kinachoendelea. Apres tutafatana na wengine watu tatu, tunamaliza. Asante sana.
Uvira tuko, Uvira amani iko, Uvira upendo iko. Asante sana. Mimi nitakuwa mfupi sana. Ninataka niwaambie wamama, wa baba, wasichana, wavulana wote ya kwamba mtie roho ndani ya tumbu, adui wa Rwanda hamutamuonaka tena juu unité spéciale d'opération iko imara sana. Uvira tuko, Uvira imara. Nikutaka kuwa roho mkuwe na lala nje, ukipenda utandike kikombe yako nje uvute hewa. Acha niwaambie neno moja tu ambalo nitawaachia. Na wakati Mungu aliinua Musa, ce n'était pas pour rien. Mungu alikuwa na lengo lake na alikuwa na shabaha lake. Uvira, Uvira, Musa ambaye tuko naye aso. Uvira amani tuko. Tupepee kwanza mikono shebo tuonyeshe furaha. Unité spéciale d'opération ilikuja kugarantir population ya Uvira, kuambia kwamba hamutakimbiaka tena. Onyo ilikuia unité spéciale d'opération kishaongozwa na Delphin Kalembe Ngomazito. Mungu akasema ya kwamba Uvira, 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 hatutaona tena ule Farao. Alifika Muuvira, najua kwamba Ngomazito anafika Muuvira. Ngomazito akakusanyisha watu, akakusanyisha wajenerale, akawahubiria mambo ya upendo, akawaonyesha namna gani wanapaswa kushinda vita, na wakakubaliana, wakasema ya kwamba tufunge ule Farao ambaye anatutesa miaka na miaka. Na ndio kwa maana mnaona Rwanda saa hizi aliposikia unité spéciale inamtingiza tingiza, anajiretirer. Uvira tupepee, Uvira tupepee, Uvira tushangilie unité spéciale, shawata makofi. Ninawaambia na nawahakikishia ya kwamba sikia unité spéciale na shimama na wanashimama kwa ushujaa. Nikizani mliona échantillon kidogo ambao mti minute Biblia kamatiwa. Tupige kwanza makofi kwanza pale. Tupigie unité spéciale makofi shie wote. Tupigie wajenerali wote makofi shie wote. Ni kuambia wamama na wababa, wakaka na wadada ya kwamba mtie roho ndani za tumbu. Wanaofanya biashara mchuruze, wanaoenda kumashamba mchuruze, wanaofanya nini mlima mfanye vyovyote. Wakati unité spéciale ingaliki, ile désordre ya mwaka jana ilishaisha. Eske mngaliki naona tena bale wakuona wana taxi tena barabara? Mngaliki naona tena masasi Muvira? Hiyo yote unité spéciale ilimaliza mambo yote. Kwa ufupi, ninashukuru sana unité spéciale kama vile kiongozi wa RAD, Reserve Armée de la Défense, inayosimamiwa na Lieutenant General Padiri Bulenda David ambaye yuko Kinshasa. Ninasema kwa niaba yake wajenerali wote, Mungu aendelee kuwatia nguvu, Mungu aendelee kuwainua, Mungu aendelee kuwapatia ingine mavision ambao kuona leo Uvira watu wote wanaanza sinzia, watu wote, hakuna tena vile tena ya mainsécurité, hakuna tena vile ya kutesa population ma macarburant, hakuna tena vile ya kuona na taxe, hakuna tena, hakuna tena, hakuna tena juu ya unité spéciale. Kwa kumisha, tuipigie unité spéciale makofi shewo wote jamaa. Asante sana, asante sana.
Asante sana, asante sana sana. Rade, huyo ndio anasimamia Rade Sud Kivu. Richard. Tumemusikia sana sana na tumemfurahia. Kuko watu wawili tulisahau kuwakaribisha na tutawakaribisha vraiment, wakuwe hapa tayari. Mutu
Kizi.
Mwabyo ebiro bose bale yao.
Wayo.
Nashukuru manga sana unité spéciale ya Delphin Kahimbi Ngoma Nzito.
Kongo manga.
Kwetu wose Babembe tole o.
Toleo.
Vraiment tobe emona ti anamuchunge tonge Ngoma Nzito makala.
Ah, okay, taole.
Vraiment territoire ya Fizi, ya Mwenga, ya Uvira tole opération iunga Ngoma Nzito.
Tole amo.
Oro Delphin Kahimbi.
Ndugu jambo. Raia Kasenga, mbona mchangamuki? Shida ni nini? Hamupendi sisi tuko hapa tutoke? Wazalendo eh! Sie wote population ya Uvira ni wazalendo. Haiko tu mwenye na silaha ndo mzalendo, na we raia uko mzalendo. Tunasikilizana? Sie wazalendo ni raia ya Uvira na ni raia ya nchi ya Kongo, na nyie pia ni raia ya Uvira. Ina maana sie wote ni wazalendo, na mzalendo wa kwanza ni mwenye nchi. Neno yenyewe iko hapa objectif, ndaongea tu kidogo kisha kiongozi wangu atamalizia pale. Objectif yenyewe natuma tuko hapa ni kwa objectif yetu ni kungola adui mu budongo yetu, mu ardhi yetu ya Kongo. Lakini pale pale tena sisi ndio raia wa Uvira. Inabidi tena tubebe charge ya kuimarisha usalama mu nchi yetu ya Uvira, ya kuimarisha usalama mu localité zetu na maquartier zetu za Uvira. Surtout kama tuko hapa Kasenga, kufuatana na wenyewe vilipitia juzi. Vile wenyewe vilitokea juzi, ila nikakuya jikuta ni population ya Uvira yenye hatuko vigilant. Parce que mzalendo wa kwanza anapaswa kuwa raia. Mzalendo wa kwanza mwana anapaswa tuambia pale kuliingia ennemi, pale kuko adui, parce que tumrécupérer ni wewe kwanza ukuwe kwanza mzalendo. Avenue par avenue. Mie mwenyewe niko kuvita, ndayua nini na nini kama mzalendo? Mie niko kuvita mzalendo, ndayua nini na nini kama adui alishaingia Uvira? Sipaka wewe niambie. Ndio pale tunawaomba population, ombi yetu ya kwanza, kuanzia raia, mtoto, mama, baba na badaveni wote, tukuwe kwanza wazalendo na tukuwe na roho ya uzalendo na tukatale kukula rushwa. Ni wenye wako mumgini yetu, sie peke raia tuko tunawaweka, tukisha wagundua kwenye viko vinaleta fuyo. Kwa hiyo tunaomba raia tukuwe wazalendo, tukuwe sawa jeshi sawa taifa la Burundi. Burundi mtu anaheshimika wa kwanza ni mzalendo, ndio wale wa Mbonerakure. Fuku neno moja hapa, neno yenyewe nalisimamisha hapa kwa wenzetu wa généraux wote ba unité spéciale. Cha kwanza, hii entité ya Kasenga kunapita bubandi wenye tuyu buko provoqué na banani. Ile bubandi inatuchafula sie wazalendo, inatutukanisha sie wazalendo. Adui alitokaga hapa Uvira, hatuyafanyaga msako hapa Uvira. Wakati adui alitoka hapa Uvira, aliacha masilaha zake, watu wake humu, population yetu bana créer bubandi humu, ile yote iko naangukia ku charge ya wazalendo. Kwa hiyo population nilijitolea kupigania udongo, siwezi ruhusu tena ubandi endelee mu entité. Kwa hiyo tunapiga marufuku kuona soda wa kizalendo mu entité ya Kasenga mwanzo na mwisho akitembea na bunduki mchana mu masoko, mu mabare, ile tunaikatala. Kama mtu ataenda kunywa pombe, aache silaha kukaa yake. Na wewe kiongozi, waencadrer basoda bako wenye bako hapa mu ville, uwatoshe mu ville, watume ku front kwenye tuko. Uwatoshe mu mungini, uwakiane wale wenye naweza kuwagérer, basikuwe wanafanya désordre mu mungini. Bako wanalewa, banafanya madésordre, wanaintimider population. Parce que population ndo mtu wa kwanza kutuimarishia usalama na kutudévoiler masecrets za adui mu mungini. Kwa hiyo tunakatala katukatu, tutaunda kikosi humu mu axe Kasenga na Uvira mzima ya sécurité, bakibana soda wako bakimtia mu birode mbana. Kwa sasa tuko unis, tulishakuwa kitu kimoja, mu unité spéciale ili turéussir ennemi. Kama tuliperdre tour ya kwanza, tulikuwa na madivision, kila mtu anaenda kivyake, maisha yake iko kivyake, akilumia kule vinamwangalia. Mais kwa sasa tulishakuwa na umoja, kitu kitatembea vizuri, sécurité itaenda na ku front. Chakula yangu ni ya kila généraux. Chakula ya soda Ngoma Nzito hawezi ikula na wa James iko pale. Ile inakuwa inatusaidia sana. Na mwenye atasema kuhusu mipango yenye iko na uunganishi wetu ni mzee Delphin Kalembe, ndo mwenye iko chargé na kuongoza unité spéciale.
Na mie niko makamu wake watatu hadi Miloge, wengine wanafuata. Kwa hiyo neno yangu naimaliza tena naikazia tena napiga kufuli. Mie niko hapa Mkasenga, basoda bangu wako kufro, nikisikia soda wako iko humu mwingine natoka
Bila kutaja majina, kwa kazi yote umeifanya, raia ya Uvira kwa washuhuda, wameshuhudia, wameona na wanatambua. Nous sommes reconnaissants pour tout ce que vous êtes en train de faire au service de la nation. Que Dieu vous bénisse abondamment. Je dis et je vous remercie.